Plumber, kuna carpenter, kuna hata mpaka ile mwingine, hata kazi ya mkono. Nyinyi mtashindwa kufanya hiyo kazi? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale watu wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hiyo kazi mtasukuma. Ya pili, nimekubaliana na Makali, huyu mjumbe wenu. Hii Kanduyi tunajenga ICT hubs saba in this Kanduyi. Kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali vijana 300, 400. Mimi nitaweka computer in every ward, kwa sababu nimezunguka Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, wamekubali kutupatia ajira ya digital jobs. Mahali utakuwa unafanya kazi ukiwa hapa Kanduyi, unafanya kazi kampuni iko Marekani, unalipwa na dola na uko nyumbani kwako. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nimepanga vile mliona kwa gazeti juzi. Sasa tunatangaza tuko na nafasi nusu milioni ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Wengine wataenda UAE, wengine wataenda Marekani, wengine wataenda Ujerumani, wengine wataenda Saudia, wafanye kazi, walipwe pesa, walituletee dola na wapate ajira na watusaidie kusukuma uchumi. Nyinyi vijana mko tayari kwa hiyo kazi? Nasikia mtu ya kitendawili ananiambia ati nisipange ajira ya vijana waende nje. Mi nataka niwaulize, wewe unachagua kazi mahali utafanya? Si tumekubaliana kazi ni kazi? Ukipata ya hapa nyumbani si utafanya? Ukipata kazi Marekani si utafanya? Ukipata kazi na mahali inapatikana bora iko Mang'ondo si unafanya? Ama nyinyi watu ni wa kuchagua? Sasa nimwambie mtu ya kitendawili, please. Nafikiri umri imesonga songa ndio iko problem. Kwa sababu sasa unapinga ajira ya watu, why? Sijui kama tunaelewana. Niendelee kuwapangia ajira ama mnataka tufanye namna gani? Nyinyi mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Hii program ya housing, mimi nimetangaza tuko na vijana 130,000 wanafanya hii kazi. Nimeona jana ama juzi makontrakta wengine wameanza kuambia watu ati sijui maneno gani iko kotini. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya wanaofanya kazi katika program ya housing waendelee kazini. Contractors waendelee kazini, kwa sababu hakuna vile tunaweza kutoa mtu kazini mahali anapata riziki yake. Watu 130,000 mimi nitawapeleka wapi? Si waendelee kufanya kazi? Kwanza mimi nataka nisukume kufika mwisho wa mwaka huu vijana nusu milioni watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing. Kila mtu anaweka pesa kwa mfuko, anaenda kulisha na kupeleka bibi yake out. Maana gani? Ndio? Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Niendelee na hiyo kibarua ama nisiendelee? Si mimi nilichukua kiapo? Si mimi nilisimama hapa? Niliwaambia nitapanga hii kazi ya ajira. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Hata kotini waseme ile watasema, mimi nataka tukubaliane ya kwamba kazi ya Mkenya, mtu mahali anapata riziki, mtu mahali anapata pesa ya kulisha mtoto yake, hiyo ni haki yake ya kikatiba. Na hakuna katiba itasema ati Mkenya atoke kazini aende amangamange madukani. That is not what the constitution says. Ama mnasemaje watu wa Bungoma? Saa hii mi naenda hapa Nzoia. Niko na maneno. Hapa Nzoia nimepepa pesa milioni 300 ya kulipa wakulima. Kufika jioni leo, kila mkulima atakuwa amelipwa pesa yake. Lakini mimi niko na maswali. Si ndio? Unafikiri mimi naenda kupatiana pesa alafu niende nyumbani? Niko na maswali. Mimi naenda hapo Mumias kuuliza hawa watu. Mkulima alileta miwa yake. Si ndio? Sasa miwa ya mkulima ilienda na nani? Alafu mimi ndio niende nitafute pesa nikuje nimlipe? Si lazima niende nimuulize? Ama mnataka ati nicheze shere na hii watu? Haujalipa mkulima. Hata wafanyikazi haujawalipa. Sasa kama hujalipa mkulima, hujalipa mfanyikazi, miwa ya mkulima ulihama naye. Hapana, hapana. Hapo haiendelei namna hiyo.
Nilisema na mimi siwezi kubahatisha na hii watu. Niliwaambia wakora na wafisadi na wezi, mambo yao ni matatu, hakuna ingine ya kuongezea. Ama mnataka nicheze dance na hii watu, ati tukule misa na hawa watu? Hapana. So hii Mumias mimi nitanyorosha, hii Nzoia nitanyorosha, ile Sony nitanyorosha, mpaka mkulima akipeleka miwa yake analipwa kama vile mtu analipwa mshahara mwisho ya mwezi. Ama mnasemaje jameni? Si tuwache kubembelezana na hii watu? Hapana, mimi siwezi. Sijui kama tumekubaliana. Ati mambo ni mangapi? So maneno ni hiyo, alafu niko na maneno ingine na maneno ingine na maneno ingine. Hapa kwenu nimeona soko yenu hapa. Unajua huyu mtu yangu anaitwa Hinga alikuwa ameniambia ati ameweka mpango ya kuweka milioni 100 ya soko ya hapa Bungoma town. Nikamwambia wewe ukipima milioni 100 inatoshana na watu ya Bungoma town? Nikamwambia hapana. Tafuta kati ya milioni 300 na 500 ndio tuweke soko ya maana hapa Bungoma, ndio soko ionekane, tujenge ya ghorofa, hata tuwe na chini huko basement, mahali ya kuweka magari ya hii watu waweze kusonga mbele. Nyinyi mko tayari? So nimecancel ile program ilikuwa ya 100 million, nimesema itengenezwe ingine mpya. Leo nimeanzisha soko kule Tongaren, nimeweka pesa soko 9 hapa kwenu Bungoma. Lakini hii ya Bungoma town, mimi nataka soko ya kimataifa hapa, ndio mupate mahali ya kuuza mambo yenu. Ama namna gani? Mpaka iwe na cold room, mahali mboga ikibaki inawekwa kwa cold room isiharibike. Ama namna gani? Tumeelewana watu wa Bungoma? Na pia nimesema, nimeambia hawa waheshimiwa, bado hii Bungoma kuna sehemu nyingi iko giza. Ile program ya stima ilikuwa imekwama. Sasa nimekwamua na nimeleta pesa hapa 1.2 billion ya last mile connectivity ya stima. Watu 25,000 Bungoma nataka wawakishe taa nyumbani kwao. Tuendelee ama tusiendelee? Si namna hiyo? Na nimesema watoto wa Kenya wote wasome. Last year niliajiri walimu 56,000. Mwaka huu nataka kuajiri tena walimu 20,000 kwa sababu nataka kila mtoto wa Kenya akienda shuleni asome, kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakisoma. Ama namna gani? Tunaelewana? Barabara. Ngoja, ngoja. Wewe unaniharakisha, umeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Na nikiamua kulala hapa Bungoma utadu? Si mimi naweza kulala hapa Bungoma? Eh? Kwanza nikitupa macho hivi, naona naweza kulala mahali mzuri. Si tunaelewana? Pia mambo yenu ya maziwa nitapanga, kwa sababu nataka wakulima wa hapa wawe na factory ya maziwa. Na barabara yenu hapa mimi nimekubali. Nishaongea na Makali, nishaongea na Makelo, huyu mtu ya Kufuela, nimeshakubaliana na wao. Nikirudi siku hiyo ingine, hii barabara zenu zote nitarudi na mpango kamili, kwa sababu nimepangia na tumekubaliana vile ile ya brigedia itafanyika na barabara zingine, and I will come na macontractor. Si mnajua tarehe 1 mwezi wa 6 niko hapa, ile national celebration ya Kenya tunafanyia hapa leo kwa hapa kwenu. Kwa hivyo mjipange, si ndio? Na nitakuwa na maneno, nitawapangia mambo yenu ya maendeleo siku hiyo, nitawaambia vizuri. Tumeelewana Bungoma? Wambulile kabisa, tumeelewana. Orio muno, Nyasaye amulinde. Hapa tuko na viongozi wengi, tuko na Rigathi Gachagua aka Riggy G, Deputy President, ule Papa wa Roma, mnamjua Manweta, Si mnajua yeye siku hizi ndio mtu namba 3 Kenya hii? Speaker. Ule jamaa anatosha ama hatoshi? Huyo hapo. Tuko pale na muungwana anaitwa Kufuela Makelo Kenneth Lusaka.